Habari, leo tunaendelea na sehemu inayofuata ambapo tutaenda kuicustomize hii main form yetu au form kuu ya usajili, ambapo hapa tutaenda kuweka form kwa ajili ya kuingiza majina au taarifa kwenye database. Kwa hiyo kwanza nitachukua hii panel nitaiweka hapa. Customize, right click, properties. Kwenye border hapa unaweza ukachagua beveled border ionekane hivyo, background iwe labda na rangi hii yoyote ile au hii, kwa labda hivi, close, itaonekana hivi. Baada ya hapo tutakuja kuchukua lebo, mfano lebo yetu ita edit text. Kwa kwenye database yetu huku tunaangalia vitu gani tunatakiwa kuingiza kwenye database. Kija hapa database yetu ilikuwa inaitwa Java NetBeans. Kwa uta connect kwanza, uta connect kwanza, lazima kwanza uhakikishe kama umewasha XAMPP. Kwa hiyo nitaangalia kama XAMPP iko on. XAMPP nita click XAMPP. Okay, iko on. Nitafunga, nita right click, nita connect. Okay, connect, connecting to database. So mara ya kwanza ilikuwa haija connect, kwa hiyo right click, connect, na unable to establish connection, Java behavior using your communication package fail. Kwa sababu mwanzoni hatuku connect kabisa, kwanza nikaja hapa connect, tayari sha connect. Kwa hiyo Java NetBeans database ni hii, table yetu ni hii, ina field. Kwa hiyo kutakuwa na ID, tutakuwa na name, username, ID, name, username, password, age na base of date. Kwa hiyo hii ID itakuwa ni primary key, itakuwa ina generate automatic, kwa hiyo sina haja kuitumia. Ila tu nitaweka labda label kwa ajili ya ID. Kwa hiyo nita right click edit, labda name. Hii tunaweza tukaibadilisha font. Click font zaweka 14, labda isiwe Tohama, iwe font hii, hata hii inatosha, iwe bold. Okay, font color yaonekanaje maandishi labda ya rangi hii. Close. Bado naona haijakaa vizuri, naweza kuedit hapa kwenye color, naweza kuweka hata hii, baada ionekane vizuri. Labda hii au nyeusi. Okay, fonti naweza kubadilisha hiyo, na hisi sio maandishi mazuri kidogo, labda haya. Kwa hiyo itakuwa na name, itakaa hapa, unaweza ka copy control C control V, kutakuwa na name, tutakuwa na username, edit text username, tutakuwa na password text password, tutakuwa na labda age, control V, tutakuwa na age, right click edit age, Itakuwa na mwisho control V, birth of date, birth of date, birth date, birth date itakuwa kama hivi. Kwa hiyo fomu yetu ya kwanza itaonekana hivi. I mean muonekano wetu wa kwanza utakuwa hivi. Kwa hapa nitaongezea text box nyingine kwa ajili ya ID. Nitakuja kueleza kwa nini tunaweka hii. Hii itakuja kusaidia kwenye kuedit. Right click, edit text, labda ID unaweza ukaiweka hivyo, alafu right click, change variable, hapa right click, change variable, text ID itakuwa kama hivyo. Baada ya hapo tutaenda kuchukua text field. Tutachukua text field ya kwanza labda hapa, itajaa mpaka hapa. Text tafuta, kama unaona hapa ni padogo, tunaweza tukaongeza pia labda hivi ili iweze kujaa na iweze kukaa vizuri kama hivyo. Hii itaibadilisha variable text name, text name. Tutachukua nyingine, right click ile text, tutafuta, tutaipa jina, right click edit text, username, tutakuja kwenye password. Unaweza kutumia password field au kutumia hii ya kawaida. Hiyo kama ni password field, kama ni password field hii unaweza tukaacha kama hii. Right click edit text, kama hivyo. Tutabadilisha variable text password. Baada tutakuja kwenye edge, right click edit text, tutafuta na tutaipa jina lake. Right click edit text, change variable text age. Na mwisho kabisa tutaenda kuweka hii birthday. Right click edit text, naweza kufuta, right click change variable text base of date, labda hivi date, base of date. Kwa hiyo itakuwa kama muonekano kama huu hapa. Kwa hiyo basi baada ya hapo tutaenda kutengeneza button za kusave pamoja na kuupdate na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tutachukua tena panel nyingine tutaweka hapa, tutashusha, tuta format kulingana tunavyohitaji. Procedures hizi unaweza format. Tutaenda kwenye borders hapa sasa hivi tuchukue hii au tuchukue soft beverage border, pia unaweza ukaipa color. Kwa hiyo utaamua wewe unataka ionekaneje. Okay. Kwa hiyo itaonekana kama hivi.
Lakini bado tunaweza kwa format kuweka background itakuja kuonekana hivi. Au ukiona hiyo limekuwa kali sana background, unaweza kubadilisha kaweka ambayo haijakolea sana, mbele kwa mbali kama hii. Kwa hiyo itaonekana hivyo. Baada ya hapo tutachukua button yetu hii hapa. Button yetu ya kwanza itakaa hapa. Right click, text labda new. Button nyingine utachukua utaweka hapa, right click text labda save. Button nyingine utachukua utaweka hapa update, right click text update. Button nyingine itakuwa delete. Delete. Sorry, nimeandika nani option delete. Delete. Na button nyingine itakuwa labda ya report. Click edit text report. Kwa baada ya hapo nita save. Tutarani. Nakuja hapa Mundi password 123, itaingia, itakuwa okay. Kwa hiyo itaonekana kama hivi. Kwa hiyo tutakuja kuirekebisha kwa ili ikae vizuri huko mbele ya safari, tutakuja kuangalia jinsi gani tutairekebisha ili isiwe inacheza kama inavyocheza sasa hivi. Kwa hiyo itaonekana hivi form yetu. Kwa hiyo utakuwa na new, save, update, delete na kadhalika. Kwa hiyo hapa kwa sasa hivi tayari tushatengeneza form yetu hii. Kwa hiyo tutaenda kuangalia jinsi ya kuweka icon, kuweka alama katika hii video yetu na itokee center. Kwa katika video itakayofuata tutaenda kuangalia hivyo vitu. Asante kwa kunisikiliza. Subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata video zaidi. Pia unaweza ukatuandikia maoni au ukaweka comment kwamba nini tuboreshe, nini tufanye ili tuweze kuendelea kushare idea.